Wanawatakia Ijumaa Kuu njema sana
Asante.
Shukran sana, shukran sana.
ya na sikukuu ya Pasaka.
Mm.
Epi alikuwa anafurahia. Karibu sana, tuanze kwa kujitambulisha, lakini pia kwa faida ya yule ambaye anatazama tumfahamishe kuhusiana na TanLink Medical Tourism Agency. TanLink ni nini hasa, lakini pia shughuli ambazo mnazifanya kwa manufaa ya Mtanzania na yule ambaye yupo nje ya Tanzania. Karibu sana.
Yeah, asante sana. Kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji, TanLink Medical Tourism Agency ni taasisi ambayo inajihusisha na kumsaidia mtu yeyote ambaye ana changamoto ya kiafya. Anapokuwa na tatizo la kiafya, basi aweze kuyapata matibabu kwa wakati, kwa ubora unaotakiwa, lakini pia kwa gharama ambayo inahimilika. Na TanLink ina operate ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi.
Naam.
Ndani ya nchi kwa maana ya kwamba tunapokea wagonjwa kutoka mataifa mbalimbali kama Komoro, Burundi, Rwanda, Kongo ambao wanakuja Tanzania kwa ajili ya matibabu. Basi wakifika hapa sisi ndio tunakuwa wenyeji wao.
Mm.
Kuanzia watafikia wapi, watalala wapi, watatibiwa wapi, daktari gani atawahudumia mpaka watakapomaliza matibabu yao na kurejea katika nchi zao. Lakini pili, tunaratibu pia matibabu ndani ya nchi kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Kuna mtu yuko Katavi anataka kuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, basi akifika Dar es Salaam sisi tunakuwa mwenyeji wake.
Ndio.
Kuna mtu yuko huko Bukoba anataka kuja Mwanza kwa ajili ya matibabu. Sasa akifika pale TanLink tunakuwa wenyeji wake, kwa maana ya kujua anaenda kutibiwa katika hospitali gani na ni daktari gani ambaye atasimamia matibabu yake na kuhakikisha amepona. Lakini nje ya nchi pia, kwa wale ambao wanatamani kwenda kutibiwa nje ya nchi au wana shida ambayo ndani ya nchi haiwezekani, anatakiwa kwenda nje.
Ndio.
Kwa hiyo tunamtafutia kwanza nchi ambayo ina uwezo wa kutatua tatizo lake. Inaweza ikawa ni India, Uturuki, Egypt, Afrika Kusini, Thailand, Ujerumani, popote pale. Na tukisha pata nchi tunaangalia ni hospitali gani ina uwezo wa kutibu tatizo alilonalo, ni daktari gani ana uzoefu wa kuweza kutatua tatizo kama alilonalo, lakini pia kuhakikisha anapata makadirio ya gharama za matibabu kabla ya kuanza safari.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo unaondoka kabisa, unajua unaenda nchi gani, kwenye hospitali gani, utatibiwa na nani, na makadirio ya gharama ni kiasi gani. Hii inasaidia sana kwa watu kama sisi ambao tunahitaji kujipanga. Watu wengi uchumi wetu tunajua ni wa kawaida, si ndio?
Mm.
Ndio.
Ndio.
Na ugonjwa unapokuja inatulazimu wakati mwingine tuchangishane. Sasa ndugu hawezi kuchanga kama hawana ushahidi, yani unaenda wapi?
Yes.
Usije ukawa unataka kufungua biashara mpya, sio?
Mm. Ya, unataka kuoa.
Au unataka kuoa.
Unapiga done.
Unapiga dede. Kwa kuna maswali watakuuliza unaenda wapi? Sijui umenielewa.
Eh?
Kwa
Ndio.
Mm.
lazima uwe na ushahidi wa kidocuments.
Mambo kwa ushahidi, dokta.
Yes, lakini kabla ya safari tunahakikisha umepata nyaraka zote zinazotakiwa.
Mm. Mm.
Kwa mfano passport ni lazima uwe nayo kabla ya kwenda nchi yoyote.
Mm.
Mm. Na mnamsaidia mtu hapo, maanake si watu wote wana uwezo labda kupengine kufanya hivyo.
Visa. Kwa sababu actually passport zinatolewa na uhamiaji ambayo iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani.
Ndio. Mm.
Kwa sisi tunachomsaidia ni taarifa, nini kinahitajika, namna gani ya kuapply, uhamiaji inapatikana wapi, na siku ya kwenda tunakusindikiza hadi pale, tunakuonesha mlango ndio ule.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sijui umenielewa. Kwa
Ndio.
Kabisa.
hiyo haupati stress kabisa, na mwisho wa siku, na watu hawajui uhamiaji wana huduma nzuri sana.
Mm.
Unajua hata kama ni mgonjwa yuko mahututi hospitali anatakiwa kusafiri, unajua passport lazima uweke fingerprint.
Mm. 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 Ndio.
Mm.
Kwa hiyo wana utaratibu ambao wanaweza wakatuma watu wao kuja hospitali.
Kumbe.
Mm.
Yes, kwa kuna watu wengi tumeweza kuwa facilitate kwa namna hiyo, na uhamiaji wakamfuata mgonjwa hospitali, wakahakikisha na mashine zao kila kitu zile biometric, na wanahakikisha wanakusaidia passport inatoka kwa haraka ili kuokoa maisha.
Mm. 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 Sawa sawa.
Tumeokoa maisha ya watu wengi kwa staili hiyo. Lakini siku ya safari pia tuna huduma ya kusindikiza hadi airport, kuhakikisha hadi umecheck in. Sisi kila mtu anayesafiri tunaassume ni mgeni. Yaani hata kama wewe unasafiri kila siku
Yes.
Mm.
na
Lakini ukiwa mtu akiwa chini yenu manake mnasimamia kila kitu.
nasimamia kila kitu.
Yes.
Akifika kule pia anapokelewa na timu yetu, na bahati nzuri tumefungua ofisi Mumbai, New Delhi,
Ndio.
Mm.
Hyderabad, Ahmedabad, Chennai, lakini hiyo ni India.
India hiyo.
Lakini ukija nchi kama Egypt, pale Cairo, Ndio maana leo tunakuja kufanya kambi pia na Andalusia, wanatokea Cairo.
Okay.
Yes, lakini ukienda Istanbul pale Uturuki pia.
Uturuki.
Ukija Cape Town pamoja na Johannesburg Afrika Kusini, lakini pia na nchi mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo mgonjwa akiwa kule anapokelewa na timu yetu, inasimamia matibabu yake hatua ya kwanza mpaka mwisho hadi wanahakikisha anarudi. Lakini iwapo pia akiwa anaendelea na matibabu akapata changamoto labda ya kifedha kwa wakati wa matibabu, tunajua unaweza ukapima ukakutwa na kitu kingine labda kimejitokeza.
Ukapungukiwa.
Kwa hiyo tuna huduma pia ya dhamana ya gharama ya matibabu. Kwa hiyo tunaweza kukudhamini matibabu yakaendelea, huku ndugu walioko nyumbani wakawa wanaendelea kufanyaje?
Kujichanga.
Ya kuchanga changa.
Kujichanga.
Na kuna riba kwenye okay.
Hapana, sisi
Mwisho wa siku
Yaani
hatufanyi,
unarudisha kama jinsi ilivyo.
mnamsaidia tu, kama mlimsaidia 200,000
sisi tunatoa msaada.
Unarudi kama jinsi ilivyo.
mtarudishiwa 200,000.
Hiyo hiyo. Yes,
Haina riba.
Safi sana.
Safi sana.
Haina riba. Naam, kwa hiyo kiufupi.
Hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante.
Ubinadamu huo, yani zaidi ya kazi ni ubinadamu pia.
Sana. Kwa nini sasa kambi ya macho hasa kipindi hiki cha mwezi wa tatu, robo ya mwaka hii? Kwa nini kambi ya macho?
Mwezi wa nne
Yeah.
Mwezi wa nne,
Mwezi Moya.
Mwezi wa nne.
yes. Yeah.
Yeah, ni kweli kabisa. Sababu iliyopelekea tufanye kambi ya macho ni mahitaji ya watu. Tumekuwa tukifanya kambi za magonjwa mengine, lakini tunapokea simu nyingi sana za watu wenye matatizo ya macho.
Ndio.
Wanauliza vipi na macho yatakuwepo? Na macho yatakuwepo. Kwa unaweza ukapokea simu 20 za magonjwa mengine, 5 unakuta zinaulizia macho, wakati hujazungumzia macho kabisa.
Macho, yeah.
Lakini tukaja kuangalia sasa, baada ya kufanya uchunguzi wa kina, tukagundua kwamba watu wengi wana matatizo ya macho na macho yanaathiri watu wa rika zote, kuanzia mtoto mdogo aliyezaliwa leo mpaka mzee. Ndio maana unaona vijana wapo wanatumia miwani, maana yake hawaoni vizuri.
Mtoto mdogo wa shule ya msingi siku hizi anavaa miwani.
Mtoto anavaa
Yaani master atumii miwani, mimi natumia miwani.
miwani, vitu kama hivyo.
Yeah, changamoto hiyo.
Yeah. Kwa hiyo ni rika lote linahusika, lakini pia jinsia. Yaani ndio ugonjwa ambao hauna jinsia. Huwezi kusema wewe wa kike hauwezi kupata shida ya macho. Kwa hiyo ukiangalia huo mtawanyiko wa ugonjwa kwa rika pamoja na jinsia, kwa unakuta waathirika ni wengi. Lakini sababu ya pili iliyopelekea tufanye ni kwamba taaluma ya udaktari wa macho, jicho limegawanyika katika chemba ya mbele na nyuma. Kwa hiyo kwetu hapa tuna wabobevu wengi wa eneo la mbele, eneo la nyuma tunao wachache.
Mbele.
Kwa hiyo wale watu wote ambao wana matatizo ya retina na eneo la nyuma la jicho, wakati mwingine huwa wanalazimika kusafiri kwenda nje.
Okay.
Lakini sasa sio kila Mtanzania anaweza kwenda nje. Yes, kwa sababu kwa mfano nauli ya kwenda Egypt karibia dola 800, unazungumzia milioni 2 kwenda na kurudi. Wakati ukifanya kambi hapa Dar es Salaam, mtu anayetoka Dodoma anapanda SGR yake 35,000 40,000 amefika. Kwa hiyo inasaidia sana kupata hizi huduma za kibingwa kwa gharama ambayo ni nafuu, karibu na nyumbani, bila usumbufu, ukiwa comfortable kabisa. Kwa hiyo
Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba ana pressure ya macho.
ndio.
Pressure ya macho inakuwaje au mgonjwa anapata matatizo gani? Na je, pressure ya macho inatibika?
Hapo sasa unganisha na magonjwa gani ya macho ambayo yanawasumbua watu wengi.
Yeah. Ambayo yanasumbua watu wengi.
Yes, unganisha moja kwa moja.
Ya, nashukuru kwanza umeanza na hilo.
No.
Na hilo ndio nilikuwa nakuja kuanza nalo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba
Sawa sawa.
Mifumo inasomana.
inasomana, lakini pili inaonyesha kwamba haya magonjwa ni maarufu sana pia huko. Ya tatizo la pressure ya macho, unajua macho kwa ndani kule kunakuwa na majimaji, sawa, ambayo yapo katikati. Jicho liko kama mpira lakini ni oval shape. Kwa hiyo kunakuwa na majimaji ambayo yapo. Sasa yale majimaji, kuna ugonjwa ambao unapelekea ile pressure ndani ya jicho inaongezeka. Sasa ikiongezeka inaenda inaua ile mishipa ya fahamu ambayo inaitwa optic nerve, ambayo ndio inasafirisha yale mawimbi ya mwanga kuyabadilisha kuwa umeme kwenda kwenye ubongo, na mwisho wa siku inapelekea upofu, kupoteza kabisa uwezo wa kuona.
Wa kuona.
Hili tatizo linasumbua watu wengi sana, na kwa sababu hatuna utamaduni wa kufanya check up, wengi anajikuta macho yanapungua uoni, akija kushtuka haoni kabisa. Anakuja kupima anaambiwa una pressure ya macho, kumbe ilianza miaka 10 iliyopita. Ndio maana kwenye kambi hii pia tumeweka huduma ya check up. Kwa hiyo hata kama ni kijana wa miaka labda 18, 19, umri huo, njoo mtoto mlete afanye check up.
Okay.
Sababu hata ukiambiwa hauna shida, si ndio unamshukuru Mwenyezi Mungu,
Kabisa.
Ndio, namshukuru Mungu.
uko vizuri.
Mm.
Sasa magonjwa mengine ambayo yanasumbua sana macho ni pamoja na mtoto wa jicho, inaitwa cataract au ukungu kwenye jicho.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini tatizo lingine ni tatizo la kuumizwa kwenye macho. Kuna watu leo hii tunapoongea amemwagiwa tindikali kwa sababu ya migogoro yao,
Mm.
Tunaona kila siku.
wanadaiana,
Mm.
Mm.
wana mabifu. Kuna wengine leo mke na mme amemwagiana uji usoni,
Mm.
Haya macho ndo wanaolingia kumwagia
ameungua.
Mm.
Sijui umenielewa, amemwagiwa watu, nishakutana na mtu amemwagiwa uji na
yote.
Mm.
mwenza wake.
Mm.
Sijui umenielewa.
Ndio.
Kuna mtu leo alikuwa anakata kuni, kipande cha kuni kimeruka
Kimerukia kwenye ndani ya
Kimeruka.
kikachoma.
jicho.
Mm.
Kwa hiyo hilo ni eneo la pili ambalo linasumbua watu wengi sana, kuumizwa kwenye jicho kutokana na sababu mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo kama ushawahi kuumia jicho au umeumizwa, kambi hii pia inakuhusu. Eneo la tatu ni tatizo la kushindwa kuona vitu vya karibu. Kwa kuna mtu akishika karatasi utaona lazima anaisogeza mbali kwanza
Sogeza.
Mm.
ndio anaona. Lakini nne, kuna watu wana shida ya kushindwa kuona vitu vya mbali. Yaani karatasi akitaka kusoma au simu, utaona anasogeza simu hadi karibu,
Mm.
Ndio ni short sighted.
macho kabisa. Kwa hiyo umeona hivyo vitu.
Kama unamtaja mtu hivi. Mm. Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo hilo ni tatizo la nne. Lakini tatizo la tano ni makengeza.
Mm.
Yes. Hii ni tatizo linakuta watu wengi. Sasa kwa sababu huwa haumii mtu, wengi unakuta tunaishi nayo, yani alizaliwa
Na tulikuwa tunajua kwamba watu wamezaliwa hivyo dokta.
na kweli mtu mwingine amezaliwa na makengeza, lakini makengeza is simple, ni udhaifu wa misuli ambayo inalibalance jicho liweze kunyoka. Unajua jicho limekaa center, kuna msuli unalivuta pembeni, mwingine unalivuta kuja kati, mwingine unalipeleka juu na chini. Kwa hiyo zile forces zikiwa ziko sawa, ndio jicho linakaa katikati.
Balance. Mm.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na shida kwenye msuli mmoja, linavutwa kwenye upande opposite ambao unakuwa haujaathirika.
Lakini
Au ndo hiyo dokta, kuna mwingine sio macho kupita. Unaweza kukuta kama vile moja zima labda lingine linakuwa kama vile, inawezekana pia.
Inawezekana kengeza likatokea upande mmoja au ukawa na makengeza pande zote mbili.
Mm.
Ndio.
Hilo ni tatizo lingine. Lakini zaidi ya hapo, kuna watu pia wana tatizo wana tatizo unakuta kwenye macho yao, wana uvimbe. Unajua hadi kuna saratani ya jicho pia.
ya jicho.
Yes, unakuta na tatizo la saratani ya jicho na magonjwa kadha wa kadha ambayo yanakuta wengine. Kope hizi, unajua kope zimejikunja kutoka nje.
Mm.
Sasa kuna mtu unakuta zile kope zimejikunja kwenda ndani, kwa hiyo zinakuwa zinaliumiza jicho pia.
Kwenda ndani. Jicho.
Yeah. Kwa hiyo kama na wewe una tatizo la hiyo, jua hii kambi inakuhusu. Kuna watu wana tatizo la retina imejidetach kule nyuma, imefyatuka. Kuna watu wana matatizo ile mirija ya kusafirisha machozi imeziba.
Mm.
Yaani kuna watu kwenye vipochi vyao wanatembea na machozi bandia.
Mm.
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 Yaani kila baada ya dakika 3 anafungua jicho, anaweka
Dokta ni elimu
Anaweka
Naweka.
mpya nimesikia wiki iliyopita, leo nilikuwa sijui hicho kitu.
kwamba
Kwa watu wanatembea na machozi bandia.
Mm.
artificial tear, makavu.
Macho ina maana macho yanakuwa ni makavu.
Yeah. Unajua machozi yanasaidia, ni kama grease. Yaani wewe unaona, unajua jicho hata huwezi ukakaa dakika nzima bila si ndio?
Mm. Bila kufumba hivi.
Yaani hata ukikaza utakaza tu for some time, lakini baadaye
Matokeo yako machozi yatatoka tu.
Tagiven tu. Mm. Mhm.
lakini baada ya muda sasa ile machozi yanakuwa kama grease.
Eh.
Kwa hiyo yasipotoka jicho linakauka, na likikauka unakuwa haujisikii vizuri, wakati mwingine linauma na
Mm.
Unapata maumivu.
inatengeneza vidonda. Unapata maumivu na inatengeneza vidonda. Kwa hiyo sasa wengine unakuta ni mirija tu ile ya kusafirisha machozi imeziba. Kwa hiyo
Mm.
Mm.
tutakuwa tunaizibua pia kwenye kambi hii.
Zibu.
Kwa hiyo hayo ni baadhi ya matatizo machache ambayo, lakini kiufupi ni kwamba changamoto yoyote ambayo inahusu macho kwenye kambi hii itahusika, kwa sababu tumeleta madaktari bingwa ambao wana uwezo pia wa kutibu hata matatizo ya nyuma ya jicho. Kwa hiyo wakishirikiana na wakwetu, maana yake tunawahudumia watu kwa shida yoyote ambayo inahusu macho.
Yaani changamoto, kwa maneno mengine, changamoto yoyote ambayo inahusu macho kwenye kambi huu itapata utatuzi na ufumbuzi.
So dakta.
Sawa.
Au kwa maneno mengine ni kwamba kwenye kambi ile kama mtu unahitaji ufanyiwe upasuaji wa jicho unaweza ukafanyiwa bila wasiwasi wowote.
Yes, unafanyiwa na tumeenda mbali sasa, sisi tumeintegrate na teknolojia. Kwa mfano kama nilikutana na mtu ana mtoto wa jicho muda mrefu na ameshaambiwa, lakini alikuwa anawaza tu, aliona mtu mmoja alifanyiwa afu akakaa na pamba sijui siku tatu, ile bandage hapa daktari uko kweli salama?
Mm. Mm. Anaogopa. Mm.
Kwa hiyo anawaza. Sasa sisi tumeleta teknolojia inaitwa LASIK, ni ya kutibu mtoto wa jicho kwa kutumia laser.
Mm.
Yaani unakuja asubuhi unapigwa tu laser dakika 10 mpaka 15 tumemaliza, unaondoka, mchana unaweza ukaendelea na majukumu yako.
Unakuwa uko sawa kabisa dokta.
Yes, safi kabisa. Kwa hiyo teknolojia laser.
Leather.
Umeona laser hizi zinatumika hata Irani kwenye kudungua yale madude. Sasa teknolojia ile ile ya laser inaweza ikatumika kwenye medicine katika matibabu. Kwa hiyo inatumika kwenye macho, lakini inatumika hata kwenye hemorrhoids, bawasiri, siku hizi tunaweza tukazitibu kwa kutumia laser na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo
Nitamwambia bibi yangu awe kwenye kambi.
yes, lazima ianzie nyumbani. Yes.
Sawa, kwa dalili zipi mtu akiziona anaona kabisa hii kambi inanihusu?
Yes, na hilo ni swali la muhimu sana kwa sababu Watanzania wengi tunatamani kwanza ajue dalili.
Akiwa nazo.
Yaani akijiona kwanza ana dalili ndio anachukua hatua. Japo natamani sisitize kwamba hata kama hauna dalili, chukua hatua.
Uje upime.
Kwa sababu kwa mfano wagonjwa wenye tatizo la kisukari, yani hawa kambi inawahusu wote. Sababu kisukari kinaathiri jicho kwa kiasi kikubwa, lakini watu wote wenye tatizo la shinikizo la damu linaathiri macho pia.
Macho, okay.
Kwa hiyo njoo ufanye check up. Sasa dalili zipi ukiziona ujue una tatizo? Moja, macho kuwa mekundu. Mbili, macho kuwa yanatoa uchafu kama matongotongo au usaha. Tatu, kushindwa kuona vitu vya karibu. Nne, kushindwa kuona vitu vya mbali. Lakini tano, kujikuta macho yako yanakuwa yanawasha muda wote unajikuna. Unajua kuna style hadi ya kujikuna, namuona brother anajikuna, haitakiwi macho yakunwe kwa style hiyo. Kuna namna ya kukuna jicho pia, sawa, ya kwa sababu unaweza ukatengeneza vidonda kwenye cornea yako, sawa.
Umesikia kambi inakuhusu.
Sasa naambia mimi nimeogopa kujikuna. Hebu nielekeze wanajikunaje sasa? Jamani. Jicho bwana.
Jicho bwana ni eneo sensitive sana. Kwa hiyo lakini zaidi ya hapo macho kuuma, macho kuwasha, mwingine macho yanaamka yamevimba, lakini kuna watu wengine pia anajikuta hii ngozi ya jicho imefunika jicho kwa halifunguki vizuri. Akitaka kukuangalia hadi ainue kichwa. Nishakutana na bwana mmoja ameshamlebo kwamba anadharau. Yaani jinsi anavyokuangalia. Yule ananiangaliaga kwa dharau.
Dokta bwana.
Macho yanalegea.
Sijui yaani ukiongea naye kwanza sasa kumbe maskini ya Mungu jicho halifunguki vizuri.
Anafanya hivi.
Kwa hiyo anatafuta engo ambayo atakuona vizuri.
Ni kweli.
Yule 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 kijicho yule.
Jicho anadharau yule maskini ya Mungu. Kwa hiyo
Ni kweli mimi nishawahi kuona mtu baada ya kuangalia hivi anaangalia hivi.
Kweli.
Yaani alifunguki, kwa hiyo anafanya hivi.
Alafu ukuta ni mrefu sasa.
Kwa hiyo ni changamoto. Lakini kuna watu wana shida pia macho yametoka nje. Kwa hiyo hili ni tatizo pia linaitwa proptosis. Unaweza ukawa na uvimbe kwenye socket huku ya jicho, unasukuma jicho linatoka nje. Kwa hiyo kumbe una kansa ambayo inasukuma jicho. Kwa hiyo ukiona macho yametoka nje pia sio usifie tu, maana sisi wanaume bwana tuna matatizo.
Tuna mambo ya hovi sana.
Tuna mambo ya hovyo sana. Kuna mtu anaweza akapenda macho tu. Yeah, ni sio
Macho bwana ametoka kweli, anapendeza, macho yametoka mazuri.
Jicho nyanya.
Jicho mdondoko.
Kumbe ugonjwa.
Kumbe ugonjwa. Yeah, kwa hiyo kiufupi hizo ni baadhi ya dalili ambazo ukiziona ndugu yangu chukua hatua. Kwa kiufupi kukiwa na kitu chochote ambacho sio cha kawaida kwenye macho yako, yani wewe njoo, hata kama hizi nyusi zinanyonyoka njoo, au kuna chochote ambacho unakiona sio cha kawaida. Naam.
Katika wadau wenu wengi ambao mnashirikiana nao, kwa nini Egypt ndio mmewachagua kuja kufanya nao kazi kwenye swala zima la kambi ya macho?
La kambi ya macho. Ya, kabla ya kufanya sisi kambi yoyote huwa tunafanya tathmini kwanza ya kujua mahitaji ya kambi hiyo. Je, watu wenye tatizo hilo wapo? Lakini ukishamaliza kujua kwamba watu wenye tatizo wapo, lazima ujue, ujiulize swali la pili. Je, wataalamu wa kutatua hayo matatizo wapo?
Yeah.
Jibu ni ndio, ndio wapo nchini. Lakini kuna maeneo ambayo tuna uhaba wa hao wataalamu. Tunaenda nje.
Sogelea mic kidogo. No, wanalalamikia sauti hapa, yes.
Okay, asante sana, asante sana. Kwa hiyo tunaangalia sasa wapi tutawapata wenye hiyo taaluma.
Ndio.
Kwa hiyo tukaangalia kama unavyojua tunafanya na India, sijui Uturuki, Egypt, Afrika Kusini na nini.
South Africa.
Kwa hiyo Egypt wako vizuri sana kwenye eneo la macho. Kwa hiyo usije kushangaa tena kambi inayofuata, na kambi inakuja mwezi wa 6,
Kutoka Marekani.
Ndio.
mwezi wa 5 tutaileta pia hapa ya moyo. Tutakuwa na madaktari kutoka Marekani soon.
Okay.
Kwa hiyo ya moyo,
Hao ndio wataalamu wa masuala ya moyo.
Wataalamu wa hizi kazi.
yeah. Kwa hiyo tunaangalia wataalamu bora wapi tutawapata sehemu gani na tunawaleta. Na kila mtu angetamani, unajua kuna mtu ana shida anatamani na yeye aende huko lakini hana uwezo, si ndio?
Uwezo.
Lakini ukiwaleta hapa maana yake kila mtu anakuwa anapata huduma.
Yeah. Inakuwa ni rahisi, unawarahisishia.
Naam.
Naam, Utaratibu wa kushiriki kwenye kambi hii ya matibabu ya macho upoje, na mawasiliano pia yanaonekana hapo kwenye skrini yako na baadaye dokta atayataja, lakini kwa sasa hivi naomba tumfahamishe yule ambaye anatazama aweze kufahamu utaratibu wa kushiriki katika kambi hii. Karibu sana.
Asante sana. Kwa kuzingatia jiografia ya nchi yetu na nchi zilizotuzunguka, tumeweka njia tatu. Kwanza njia kuu ni kwamba inatakiwa ujisajili, kwa sababu siku 4 huwezi ukahudumia nchi nzima kiukweli.
Of course.
Kuna idadi ya watu ambao lazima uweze kuihudumia ndani ya siku hizo 4. Kwa hiyo ili uweze kuwa na uhakika na hiyo idadi lazima usajili watu. Kwa tunasajili watu na inatakiwa ujisajili kabla ya tarehe 13 ili ikifika ile tarehe 12 jioni sisi tunajua kabisa tuna watu wangapi
Wewe unanyoosha tu.
Na idadi ya watu fulani.
na tunawagawa, hawa watahudumiwa tarehe 13, hawa 14, hawa 15, hawa tunamaliza nao 16.
16.
Kwa hiyo unaweza ukajisajili kwa kufika katika hospitali ya International Eye Hospital ambayo inapatikana hapo jijini Dar es Salaam, wilaya ya
Ndio.
Barabara Victoria, eh?
Kinondoni, na
Barabara Victoria hii, kama nenda Morocco.
ni inaitwa Old Bagamoyo Road, nadhani ndio jina rasmi. Eneo ni katikati ya Morocco pamoja na Victoria.
Ndio.
Naam. Lakini pili, unaweza ukafika kwenye ofisi za TANLINK Medical Tourism Agency ambazo ziko Posta Mpya. Jengo linaitwa Haidare Plaza, ghorofa ya pili.
Ghorofa.
Pili.
Lakini kwa wewe ambaye uko nje ya Dar es Salaam au uko Dar es Salaam lakini uko busy, umeshaanza kusherehekea sikukuu yako, unataka tu ujisajili, na ukishajisajili unatumiwa na kadi kabisa ya kufanyaje, ya kujisajili. Kwa hiyo kuna namba za simu ambazo unaweza ukapiga. Naomba nikutajie taratibu, chukua peni na karatasi.
Ndio.
Ni 0654
0654
725 770.
725 770.
Lakini pia kuna 0760
0760 00 35 35.
00 35 35.
Tuzirudie kwa faida ya yule ambaye labda ndo alikuwa anapata kalamu yake au anaandaa simu yake aweze kuandika.
Kabisa kabisa.
Yes.
Na mwingine unakuta ana password nyingi, inaanza kwanza ile ya hivi.
Yeah, kweli kabisa. Leo katika vitu vingi unavyozungumza kuna mtu unamsema.
Muya.
Sawa, tuendelee.
Asante, asante sana.
Ehe.
Yeah, kwa hiyo unaweza ukatumia namba hizi kwa kupiga, na hata sasa hivi ukipiga simu itapokelewa, utapewa maelekezo na utasajiliwa.
Ndio.
0654
0654
725 770.
725 770.
Lakini pia kuna 0760
0760 00 35
00 35 35.
35.
Naam, naam.
Dokta, kuna mtu anauliza kwamba kwa sasa mmechagua mkoa wa Dar es Salaam hii kambi ya macho. Pengine baada ya hapa pia na wenyewe labda watapata bahati ya kupata kambi kama hii.
Yeah, asante sana. Kwanza nitoe ushauri kwa wote wanaosikiliza. Kwa sababu hizi huduma zinahusisha mabingwa kutoka nje, kwa hiyo huwa tunaenda mikoa tofauti tofauti, na tukienda mkoa fulani tunatoa huduma fulani. Kwa hiyo ni matarajio yangu watu watatoka kwenye mikoa tofauti waje pale kwa ajili ya kambi hiyo.
Ya macho.
Kwa maana yake, kwa mfano saa hizi tuko Dar es Salaam na macho, si ndio? Mwezi unaofuata tutakuwa Mwanza, lakini itakuwa ni matatizo ya moyo, sio macho tena.
Sawa sawa.
Kwa kama wewe uko Mwanza una tatizo la macho, njoo Dar es Salaam. Ni rahisi kuliko kusafiri kwenda Egypt, India, Uturuki, si ndio?
Uko sahihi dokta.
Ya, kwa hiyo hivyo mikoa yote tutaifikia, kanda zote. Tulikuwa Arusha mwezi wa kwanza, tukaja Dar es Salaam mwezi wa pili, tumebaki Dar es Salaam mwezi wa tatu, mwezi wa nne huu, lakini mwezi wa tano tutakuwa Arusha pamoja na Mwanza.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo wasikilizaji na watazamaji, Ilikuwa ni Moshi, sorry, yes, Moshi ya KCMC.
Ilikuwa ni Arusha au Moshi? Moshi, KCMC.
Yeah. Naam, naam.
Sawa.
Tunamalizaje kwa faida ya yule ambaye anatazama sasa hivi ana changamoto nyingine, afanye nini? Na tumgusie tu kwa kumalizia malizia vitu, labda mtu ana tatizo la masuala ya miguu, ana tatizo na hii kambi tumezungumzia macho.
Macho.
Yes, kwa faida ya huyu sasa ambaye ametazama na ana changamoto nyingine.
Yes. Asante.
Karibu sana.
TANLINK sisi tunatoa huduma kwa watu wenye changamoto zote, kuanzia nywele mpaka kucha. Na ninavyosema hivi namaanisha kwa maana kuanzia kichwani mpaka miguuni. Kuna watu wana tatizo la upara, nywele hazioti, tutakusaidia kupata upandikizaji wa nywele.
Kina sisi hao. Ndio.
Sijui umenielewa. Lakini kuna watu Ana matatizo ya ini limefeli, anataka upandikizaji wa ini. Kuna mtu figo zimefeli, anahitaji huduma. Kwa hiyo huduma yoyote utaipata, ila kwa sasa kwenye hii kambi ndio ni kambi ya macho, lakini haimaanishi huduma nyingine huwezi kufanyaje kuzipata.
Ni macho.
Kuzipata.
Pili, ningeshauri tu watu tuwekeze kwenye afya. Watu wengi saa hizi tukipata riziki tunawekeza tu kwenye mali, unasahau afya yako.
Afya ni mtaji.
Ndio maana utakuta watu wengi amewekeza sana kwenye mali alafu afya yake ameisahau.
Yes.
Nishakutana na mtu nimempima kabisa tezi dume, nimekuta PSA iko juu karibia 70. Kuna viashiria vya kansa, na huyu bwana ana mabasi zaidi ya 70. Unamwambia sasa twende tukakufanyie tiba ya robot ya kutoa hiyo kansa, anakwambia shilingi ngapi? Unampa bei, anakwambia ah, dokta ngoja kwanza, hadi leo hajarudi. Sasa unajiuliza, yani sijui umenielewa ya, kwa sababu hapati maumivu, anachukulia poa.
Shida.
Kwa hiyo nadhani kuna haja pia ya kuelimisha watu juu ya umuhimu wa afya. Unaweza
Wa
Na kufanya
ukapambana
kupima pia kufanya.
check up.
sana ukafanikiwa, lakini mwisho wa siku chote ulichokipata ukajikuta unakuja kukipoteza, kina kutibu, unatumia gharama nyingi, au mwisho wa siku hata unakiacha, unapoteza maisha.
Kinapotea. Unapoteza maisha.
Kwa hiyo afya ni muhimu na macho ndio kiunganishi kati ya dunia na wewe.
Kweli kabisa.
Asante sana.
Mimi nikushukuru sana Dokta kwa kuja, na imani tutaendelea kuwafahamisha na kumfahamisha yule ambaye anatazama sasa hivi kamati, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kuhusiana na kambi hii mpaka inafika tarehe 13. Nadhani wewe mwenyewe utakuwa na idadi kubwa ambayo lakini najua mmejipanga. Maana nikisema hamwezi kuwahudumia, lakini najua mmejipanga vizuri, na kwa siku 4 najua watu wote watapata huduma.
Vizuri. Umejipanga vizuri. Yes, na nimeshaongea na timu yangu, iwapo idadi itakuwa kubwa zaidi ya hapo, nishaongea na watu wa Egypt, wamenipa kibali kwamba madaktari wanaweza wakaendelea kuwepo iwapo watu
Ndio. Wakaendelea, okay.
Yaani siku zinaweza
mahitaji yatakuwa makubwa
Yatakuwa kubwa.
zikaongezeka.
zikaongezeka. Yeah.
Sawa.
Yes, lakini deadline iliyopo sasa hivi ni hizo siku 4.
Yes.
4.
Yes. Sawa, nikushukuru sana Dokta.
Asante sana, siku njema pia.
Naam. Asante. Kamati imefika tamati. Asante sana kwa Andrew Maiga, Halima.